Naam, bwana Konde Boy Harmonize ameamua kufanya jambo ambalo hili linaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize anataka kufanya tena kazi nyingine, anataka ku release track nyingine as soon as possible, maana tunaelewa kabisa kwamba ngoma ambayo ameitoa hivi karibuni na vijana kutoka P Square, au tunaweza kusema kwamba ngoma ambayo Harmonize ameitoa na Rude Boy wa P Square yule mwenye dread ambayo inafahamika kwa jina la Best Couple ambayo imetoka hivi karibuni, ni nyimbo ambayo kiukweli haijawa successful hivyo kama the way ambavyo tulivyokuwa tuna expect, kwa sababu haijafika trending namba moja, mbili wala tatu, kwa sababu nafasi zote hizo zimekamatwa na msanii ambaye ametoka katika record label ya WCB hivi karibuni. Hapo tunamzungumzia Mbosso. Umeona bwana kwamba Mbosso bwana, ngoma yake ya Power ina trend namba moja, ngoma yake ya Power lyrics video audio lyrics ina trend namba mbili, alafu pia Mbosso Aviola official lyrics video ina trend nafasi ya tatu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo bwana Power na Aviola zina trend huko YouTube sio kawaida. Kwa hiyo kutokana na mafanikio hayo makubwa ya Mbosso ni kwamba Harmonize ameona ashindilie tena msumari mwingine ili mradi tu kuhakikisha kwamba tasnia yake inazidi kwenda mbele, career yake inazidi kwenda mbele, na tunafahamu kwamba Harmonize amegailisha mpaka yale aliyokuwa anataka kuyafanya. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Harmonize alitangaza kwamba ana mpango wa kwenda kugombea ubunge huko Tandahimba, lakini at the end of the day ni kwamba Konde Boy ameamua kugaili na akasema kwamba ana malengo makubwa zaidi na mziki kwa sasa hivi. Kwa hiyo suala la yeye kwenda kugombea ubunge ameamua alisitishe, afocus na mziki kwanza, na hiyo ni habari ambayo tulikuletea siku ya jana. Sasa leo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amepiga screenshot ya performance ya huko YouTube kuhusiana na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Best Couple, ikiwa iko namba 4 on trending ikiwa na views zaidi ya 800,000, na akaelezea hapa maelezo yake. Kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe ameandika kwamba "YouTube lovers make it 1 million." Umeona eh? Ameandika hivyo kwamba kwa wale wapenzi wake wa YouTube bwana, wajitahidi waifanye hii ngoma ipate views milioni 1. Yaani hii ngoma ya Best Couple ambayo amefanya na Rude Boy wa P Square, anachotaka Harmonize ni kwamba ifikishe views milioni. Basi ikifikisha views milioni tu before tomorrow, yani siku ya kesho. Kwa hii ameposti leo masaa 8 yaliyopita. Kwa hiyo anamaanisha kwamba kesho ikifika milioni, amesema kwamba YouTube lovers make it 1 million before tomorrow. I promise you new music on Friday. Umeona eh? They have been asking for this, trust me, I've been working all night. I've been working on it. So ameandika hivyo Harmonize kwamba masharti aliyoyatoa Harmonize ni kwamba wimbo wake huu wa Best Couple ukifikisha views milioni kabla ya kesho kufika, before tomorrow, yeye siku ya Ijumaa ata release track nyingine, ukizingatia kwamba leo bwana ni siku ya Jumatano. Kwa hiyo amesema kwamba Harmonize siku ya Ijumaa ataachia ngoma nyingine iwapo tu kama hii ikifikisha views milioni kabla ya kesho kufika. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hili ni jambo ambalo kweli linawezekana, maana unajua kabisa kwamba wabongo walivyo bwana, wakitaka kufanya jambo, wakitaka kuhakikisha kwamba msanii wao wanafanya kile ambacho msanii wao amekiomba, basi obviously hili jambo linawezekana, kwa sababu ameshare pale linki na tokea alivyoposti ilikuwa views na hii video ilikuwa na views 740,000. Sasa hivi hapa tunavyozungumza tayari ndani ya masaa 6 ina views 800,000. Umeona eh? Kwa hiyo huenda mpaka kesho asubuhi tukakuta tayari na views milioni, which means kwamba ameweka hiyo ahadi, amewapromise mashabiki zake kwamba ata release ngoma nyingine siku ya Ijumaa. Kwa hiyo hapa bwana, kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na vigezo na masharti ambavyo Harmonize ameviposti kwa mashabiki zake kuhusiana na yeye kurelease track mpya siku ya Ijumaa. Harmonize ametangaza wimbo mpya kwa sharti hili. Wakaelezea hapa kwamba kupitia Insta story yake Harmonize ameshare screenshot ya ngoma yake mpya inaitwa Best Couple aliyomshirikisha Rude Boy ambayo tayari imevutia mashabiki na kufanya vizuri kwenye chati mbalimbali. Wimbo huo umefikisha views 740,000 ndani ya siku 5 na kwa sasa hivi uko nafasi ya nne kwenye trending ya music video huko YouTube. Katika posti hiyo Harmonize ametuma ujumbe kwa mashabiki wake wa YouTube, ameandika kwamba "YouTube lovers make it 1 million before tomorrow, I promise you new music on Friday." Alafu akaelezea kwamba kwa tafsiri rahisi ni kwamba Harmonize ameomba mashabiki zake wafikishe Best Couple Views milioni 1 kabla ya siku ya Ijumaa, na kama hilo litafanyika basi ataachia wimbo mwingine Ijumaa hii. Aliandika hivyo, lakini pia akasema kwamba wamekuwa wakiomba sana, aminini kwamba nafanya kazi kweli kweli. Hii ni ishara kuwa Harmonize anaendelea kwa kasi kubwa katika mziki wa nchi hii kwa kuwapa mashabiki wake burudani wanayoitaka. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Harmonize bwana ametangaza kuachia kazi mpya siku ya Ijumaa, iwapo kama video yake ya Best Couple au ngoma yake ya Best Couple ikafikisha views milioni huko YouTube. Haya, sasa hapa kuna wadau mbalimbali hapa wamekuja kuandika, amesema kwamba bwana, hii ina maana kuwa dude halijaenda mjini, inabidi aje na dude lingine. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba Harmonize ametangaza kwamba anataka kuachia ngoma nyingine kwa sababu ameona kabisa kwamba ngoma yake hii ya Best Couple haijaenda mjini. Naona hiyo pia ni moja kati ya sababu ambazo mashabiki wamekuja nazo. Mtu mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, mdogo mdogo tu tutaelewana. Ya, tutaelewana. Yao yao watu wako bwana wako bize sana na siasa kwa sasa hivi, hakuna muda wa kudili na wasanii. Sasa hivi wasanii wote wakitoa ngoma zinabuma tu. Mbosso amepata bahati na amepata bahati kutokana tu na wimbo wake wa Aviola. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, Konde Gang FC tukimbilieni YouTube. Kwa amesema kwamba bwana, kiukweli dunia imechange sana. Harmonize anamkimbiza Mondi kwenye viewers na trend, lakini wote kwa pamoja wameshindwa kumtoa Mbosso namba moja, namba mbili na namba tatu. Kweli Mbosso amewaonyesha, amewashikisha adabu hawa kaka zake. Ya, hiyo ni jambo ambalo tunaliona sasa hivi huko YouTube kwamba Mbosso anaongoza. Mbosso bwana anaongoza akiwa ameshika nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Umeona kashishe la Mbosso hilo eh? Mbosso amekuja moto kweli kweli. Kwa mtu mwingine asikobe bwana, ngoma imekataliwa mjini. This guy hana management au management iko kama Boshen tu na yeye ndio kila kitu. Ukimwangalia utaona ni kama vile amepaniki, haamini kinachoendelea. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, aachie video kwanza ya hiyo project, aache kukurupuka. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba kabla hajaachia track nyingine Harmonize inatakiwa kwanza aachie video ya huo wimbo wake ambao ameutoa na Rude Boy wa P Square ambao unafahamika kwa jina la Best Couple. Kwa mtu amekuja hapa amesema kwamba bwana, ratiba yake ya kutoa mziki Ijumaa inahusiana vipi na huu wimbo kufikisha views milioni? Yeye aombe tu watu wa view na kusikiliza zaidi bas, ila asiweke chambo. Kuna mtu ameandika hivyo pia. Haya, kuna mwingine hapa amesema bwana, Kiingereza cha Harmonize bwana ni vituko vitupu. Kwa msema bwana, maskini ya Mungu kila ndage. Kwa msema bwana, ukiona mpaka msanii anaomba mashabiki kwa unyonge wamfikishie views milioni 1, basi jua kwamba ameshuka kimziki. Hao ni maoni ya wadau. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.